Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Israeli toka usitishaji uliposainiwa hii juzi imekwisha ua zaidi ya Wapalestina 45. Jana ni 11 wameuawa, zaidi ya 45 wameuawa. Hiyo sio story. Hiyo ni sawa. Hamas wana vikundi ambavyo wameachiwa ndani ya Israel. Niliwaambia kuwa kuna vikundi vimeachwa na silaha hivi ili vipambane na Hamas na ili ipatikane sababu ya kwenda kuwavamia Hamas, kuwa kwa nini Hamas wanaua raia, hali ya kuwa vile vikundi vyote vimepewa silaha. Na si bahati mbaya, na si Marekani kuwa hajui, anajua. Marekani anafahamu Israeli ndio waliofanya, na Israeli wanafahamu na Marekani anafahamu kuwa wao ndio wamewapa silaha ili waendeleze uasi wa ndani. Sasa Hamas ambao mpaka sasa ni watawala wa Gaza kihalali kwa sababu walishinda uchaguzi. Hilo swala la kuwa hatuwataki hapa ni swala la kupenda nyinyi, lakini maamuzi ya watu wa Gaza, wao waliwachagua Hamas mbele ya watu ambao mnawaunga mkono nyinyi, wakiwemo Fatah. Sasa kinachotokea Gaza ni uamuzi wa watu wa Gaza walioamua kuwachagua Hamas kwenye kura halali kabisa ya mwaka 2006 2007, na hata ikatokea mzozo mkubwa na Fatah. Hata baada ya ushindi wao, pale pale mzingiro ulianza kuwanyanyasa, yani kura ipigwe na Wamarekani, Wamarekani wamchague rais wanaomtaka wao, halafu atokee eti wa Palestina waende wakawazuia Wamarekani, kwa nini mmemchagua huyu rais? Au kura ifanyike ndani ya Israel na Waisraeli wamchague wanaomchagua wao, halafu eti wa Palestina waende wakazuie kuwa kwa nini mmemchagua huyu mtu. Haingii akilini, lakini Wapalestina wanafanya maamuzi yao, wanamchagua kiongozi wanaomtaka wao. Marekani na Israeli wanaenda kuizingira Gaza kuwa kwa nini mmewachagua hawa watu, mbona sisi hatuji kwenu? Lile ambalo Trump analizungumza kuhusu Argentina kuwa kama mtachagua tofauti na yule namtaka mimi, tutawakatia misaada, ni ukoloni ule ule ambao umekuwa ukiendelea. Ni swala lile lile la ukoloni. Sasa Trump anasema kuwa tutaingia kwa sababu Hamas wanakiuka makubaliano ya usitishaji na wanaofanya mauaji ndani ya Gaza. Niliwaambia awali kuwa propaganda kiasi gani Israel ni wazuri kutengeneza propaganda. Israel ni wazuri kutengeneza propaganda ambazo huzihalalisha. Tumeona wakati wa mzozo wa Gaza, tumeona hospitali zikipigwa, tumeona watu wakishambuliwa, tumeona alafu kwa excuse ndogo, yani wanakuja kujitetea kidogo sana kuwa tulikuwa tumewalenga Hamas katika tukio ambalo limeua zaidi ya watu 100. Tulimuona kamanda wa Hamas kaenda kaua watu 100, kaenda kaua watu 150, eti kwa excuse ndogo tu ambayo inakuwa tu kuhalalisha kuwa ilikuwa. Lakini kumbukeni kile nilichowaambia kuwa huenda tukaona mambo yanasita, na hii yote inatokana na huku. Niliwauliza hivi, kwa nini dhamana ya utiaji saini ya makubaliano iliyofanyika Sharm el Sheikh ilikuwa ni Qatar, Misri, Uturuki na Marekani? Saudia yuko wapi? Imarati yuko wapi? Hawakushiriki, hawakusaini. Israeli yuko wapi? Hawakushiriki. Sasa taarifa iliandikwa juzi, nilivyokuwa na nafuu kidogo, nilisoma gazeti la Hayom la Israeli. Lile gazeti liliandika kuwa Saudi Arabia na Imarati zilikuwa zimewasilisha rufaa yao kwa Trump kumwambia kuwa zinakaribia kujiondoa kwenye usaidizi wa aina yote wa makubaliano kutokana na kuwa Marekani yenyewe imekiuka makubaliano ya usitishaji wa vita Gaza kwa sababu imewaacha Hamas na hakuna mkakati maalum wa kuwapokonya silaha Hamas. Mchawi ndugu, paka anatumwa. Umeelewa? Napozungumza na wewe kuambia kuwa ukiukwaji wa makubaliano ya usitishaji wa Palestina zaidi ya 45 wamekwisha uawa, hilo Saudia na Imarati hawakuliona. Na wanasema wako dakika hatua za mwisho kujiondoa katika ujenzi mpya wa Gaza. Hawatoijenga Gaza ikiwa Hamas still watabaki kuwepo.
Mnakumbuka kauli ya Netanyahu kwenye mkutano wa UNGA kuwa kuna wale wanatulaumu lakini pembe chini wanatupongeza. Kile kilichoonyeshwa na Saudi Arabia na Imarati hakina tofauti na kilichoonyeshwa na Saudi Arabia na Imarati kwenye mkutano wa Arab League, kama mnakumbuka mwezi wa 3 wakati wa donation ambayo ilifanyika na Misri. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo vinakwenda pamoja. Kwa mujibu wa gazeti la Hayom, nasema kuwa Marekani imeikumbatia Qatar, Qatar ambayo inasapoti ugaidi wa kikanda. Yani Qatar bado inaonekana ina uhusiano na mzuri na Iran, lakini Qatar inawasapoti Hamas kwa mujibu wa Imarati na Saudi Arabia. Manake unarudi kuwa kumbe ule ugomvi wa Waarabu ule wa mwaka 2017 dhidi ya Qatar bado upo, haukuisha. Ule ugomvi haukuisha, bado upo. Sasa wanaona kuwa haya makubaliano yameinyanyua zaidi Qatar kuiweka kwenye nafasi nzuri kuliko kuwanyanyua wao ambao ndio watashiriki. Sasa wanaona kuwa ni kama Marekani imeingia kwenye mfumo wa Qatar, kwa sababu Qatar ni moja ya nchi ambazo haziungi mkono Hamas kupokonywa silaha, na wao Imarati na Saudi Arabia wanataka Hamas wapokonywe silaha. Sasa wanaona kama vile Marekani inapendelea Qatar. Yaani manake ni kuwa Imarati na Saudia wanaweka shinikizo kwa Donald Trump kurudi kwenye vita ili kupokonya silaha za Hamas. Ili kupokonya silaha za Hamas. Hata ukisoma hili andiko ambalo linazungumzia kuhusu Trump, anasema kuwa tunaona wanakiuka makubaliano Hamas, kwa hiyo tunaweza tukavamia mle ndani. Anakumbusha, anazitaja nchi ambazo walidhamini hayo makubaliano, anawataja Qatar, anawataja Misri na Uturuki. Hawa ndio walidhamini haya makubaliano, lakini kati yao hamna Saudi Arabia wala Imarati. Sasa Saudia na Imarati zinasukuma kuwa, yani hawaridhiki kuona hawatu wanarejea makwao, hawaridhiki kuona kile kinachoendelea. Lakini kuna ile nadharia ambayo dunia nzima inaitambua. Niliona waziri mkuu wa Slovenia alikuwa akihojiwa kabla ya tuzo za amani za Nobel. Aliulizwa kuwa Trump anastahili kupewa tuzo ya amani Nobel, akasema anastahili Francesca Albanese. Unajua? Alijibu vile akasema anayestahili tuzo hii ni Francesca Albanese. Sio kuwa mtu eti anayemaliza vita na ndio huyo anastahili. No, kuna mtu anaifanya kazi kubwa kuzidi kazi zote. Akamtaja Francesca Albanese ni yule mwanamama ambaye ni ripota maalum wa Mashariki ya Kati kuhusu kadhia ya Gaza, na amesimama majukwaa yote, amepewa kila aina ya vitisho, amewekewa vikwazo na Marekani, amewekewa kila aina, lakini hajawahi kuyumba. Yaani unapomfananisha Francesca Albanese unaweza kumfananisha na yule binti yule Greta Thunberg, huyu mwanaharakati ambaye amekwenda mara mbili na kushikiliwa, huyu Msweden, binti mdogo kabisa, miaka 22, aliyokwenda na flotilla hizi za Sumud Flotilla, zile meli. Unaweza ukawafananisha vile. Yule waziri mkuu wa Slovenia anasema anastahili Francesca Albanese kwa sababu Francesca alisimama kwenye jukwaa la Umoja wa Mataifa akatutajia nchi na makampuni yanayofadhili mauaji ya Gaza. Akasema huyu ndio anastahili tuzo ya amani ya Nobel. Sio ambayo Trump anaizungumza kama anaitaka yeye. Huyo anazungumza kwenye. Sasa kuna kile ambacho unaweza ukakiona wewe na kile ambacho wanakiona wao. Ulimwengu mzima ukichukua karibu hata ambao swala, unajua swala hili wasipendi kulizungumza kwenye mrengo wa kidini, nalizungumza kwenye mrengo wa kibinadamu. Dunia nzima imesimama kwenye ubinadamu na inalichukulia hili swala kwenye nadharia ya kibinadamu zaidi. Wana huruma na wale watu kuona kuwa haiwezekani hao watu wakadhulumiwa kiwango hiki. Majirani wanaoshare damu, asili, ujirani mwema, imani, kila kitu, mapokeo, kila kitu, wanaona no, haistahili, tunataka hili. Ukimuuliza katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Guterres, na ukiuliza Umoja wa Mataifa Hamas ni nani, wanakuambia ni resistance. Hamas ni wapigania uhuru, ni freedom fighter. Kauli ambayo ameijibu hata Ehud Barak aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli. Anaulizwa, ungezaliwa kule West Bank ungekuwa nani? Anasema mimi ningezaliwa kule ningekuwa mwanachama wa kundi la kigaidi. Anazungumza hivyo kwa ningekuwa mwanachama wa Hamas kwa sababu nisingekubali kukaliwa na mimi ningepigania uhuru. Wakati Muhariri wa gazeti la Haaretz anafungiwa ndani ya Israeli, wanamshambulia na gazeti lake kulitoa katika ufadhili wote, kuwa kwa nini alivyokuwa kwenye ziara ya Uingereza alisema Hamas ni wapigania uhuru, kwa sababu huo ndio ukweli, na hakuitengua kauli yake. Hakubadili kauli na alirudi akasema kuwa wale ni wapigania uhuru. Huwezi kuibadili hadithi. Hamas ni tofauti na makundi yote. Chukulia kuwa tumekuwa na makundi mengi ambayo Marekani yanayounga mkono, ikiwemo kundi la Ahmed al-Sharaa, ile nini lililokuwa kule Syria, ambayo lilikuwa lina uhusiano na ISIS na Al-Qaeda, Nusrat Front. Hamas haijawahi kuwa na uhusiano na ISIS wala ISIL wala Al-Qaeda. Haina uhusiano, lakini wao wamesimama kama wao na ugomvi wao ni wao na ardhi yao. Huwezi kuwasikia Hamas wako wameungana na Al-Shababu kwa ajili ya vurugu ya nchi fulani. Huwezi kuwasikia Hamas sijui wameungana na nani kwa ajili. Kila kusudi lililopo kwao ni kusudi la uhuru wao. Ukiuliza Umoja wa Mataifa wanakuambia hawa ni wapigania uhuru, wana haki ya kupigania uhuru. Leo hii kila niliona interview moja ya Marwan Barghouti zamani, anaulizwa kuhusu, anasema kuwa shida ni moja, kuwa kila anayepinga ukaliaji occupied ni gaidi. Yani kila anayekuja anazungumza kuwa huu ukaliaji haufai tayari ni gaidi, na nchi zote zinamuita gaidi. Kwa nchi za magharibi zote zinamlebo gaidi, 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 gaidi. Anasema huu sio staarabu, haiwezekani ikawa hivyo. Sasa Hamas wanaonekana na Umoja wa Mataifa wanaonekana na viongozi wengine duniani, na watu wengi duniani tunawaona kama ni freedom fighter, wanapigania uhuru wao tu, hawana kingine. Saudi Arabia na Imarati wanaweka shinikizo kwa Marekani kuwa wale wapokonywe silaha ni magaidi. Sio, umeelewa? Eh? Hili ndio linampa jeuri Netanyahu la kuamini kuwa hii game naweza kuwin vizuri sana, kwa sababu ndugu alishasuswa na ndugu wenye nguvu. Ndugu wenye nguvu alishamsusa. Sasa leo wanasema kuwa wao wataanzisha ujenzi wa kuirekebisha Gaza katika maeneo ambayo yako chini ya udhibiti wa Israeli. Yaani katika maeneo ambayo yako chini ya udhibiti wa Israeli, wao ndio watajenga miundombinu, watajenga mashule, watafanya nini, lakini maeneo ambayo bado yatabaki chini ya Hamas, wao hawatopeleka chochote na hawatojenga lolote. Wanamwambia Donald Trump hivyo. Lengo ni nini? Yaani unajua kauli nini? Kawatoe. Yaani lazima hawa wapokonywe silaha. Kwa hiyo mnakaa mnajiuliza kuwa kumbe na nyinyi mnatembea kwenye njia ya Israeli. Kwa hiyo yale yaliyokuwa tukiyazungumza siku zote kuwa hiki Imarati wanakifanya, hiki wanakifadhili, hiki huyu anafanya hivi, maana yalikuwa ni ya ukweli, sio kusingiziwa, yalikuwa ni ya ukweli. Sasa haya ndio yanayoendelea leo duniani, mpaka tunajiuliza mara mbili mbili tu kuwa hawa kweli ni wenzao, ni wenzetu au ni wenzao na nani? Manake kuwa kwa sura, mwonekano wanafanana na wengine, lakini vitendo na ishara wanafanana na wengine. Utu ni zaidi ya kile unachokiona, sura, mwonekano, mazungumzo na tabia na kila kitu. Lakini utaona tu kwa sababu kuna vitendo ambavyo vinaashiria kuwa kuna vitu haviko sawa. Nilizungumza toka kwenye Arab League, kwenye mikutano yao, hawa mbona wanasusa? Walikuwa wanashiriki kwa sababu wasionekane. Sasa unakaa unajiuliza, leo hii wanachokishinikiza kile, halafu leo unarudi kuwa eti ndio agizo ambalo Saudia alipewa na Ufaransa. Na ukaona kuwa karibu mwaka mzima uliopita Prince Faisal bin Farhan, waziri wa kigeni wa Saudi Arabia, ameshiriki mikutano mingi ya kuestablish Palestine. Yaani ameshiriki mikutano mingi ya kuhakikisha nchi fulani, nchi fulani, ushawishi wa nchi fulani, ushawishi wa nchi fulani. Sasa hapa inatupa mashaka kuwa kweli inawezekana kuwa kwa nini Israeli huitolea vidole sana na kuinyoshea mikono Qatar kila inapohusu swala la Hamas, magaidi walivyoshambuliwa wakafurahi wafanya nini. Lakini kwa nini Saudi Arabia ambaye ndio alikuwa anashughulika na swala la Palestina, kwa nini Israeli hajawahi kuinyoshea mikono Saudi Arabia wala kuilaumu wala kulalamika kwa nini hao Saudi wanafanya hivi? Tuelewe kuna nini kinaendelea, kwa sababu hakuna lawama zinazotolewa na Israel dhidi ya Saudia, lakini tunaona lawama nyingi za Israel dhidi ya Qatar. Maana yake anafahamu kuwa tunacheza mchezo gani. Ndio maana yake kuwa huyu tunacheza tu michezo ya kuburudisha watu, huyu anafanya labda serious kiasi fulani, tunakerana naye, labda unaweza ukasema ni hivyo.
Rahby Digital.